A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bari'il khalaiq ajma'in wa bari'il anbiya'i wal mursalin alladhi ba'da fala yura wa qaraba fashahida an-najwa tabaraka wa ta'ala. Thumma as-salatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ba'd. Naam, wapenzi watazamaji, kwa mara nyingine tena assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tunakutana katika somo lingine ndani ya mfululizo wa masomo yetu yanayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam, baada ya kuona somo letu la kwanza kwamba milo ambayo inapaswa na binadamu aitekeleze ni milo miwili tu na asizidishe hapo, na hii ni kutokana ya kwamba hayo ndiyo ambayo tunajifunza kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na hayo ndiyo maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maelekezo ya mitume wa Mwenyezi Mungu na manabii wake. Naam, baada ya kuona somo hilo la kwanza, twende tukaone tena somo la pili kwa siku ya leo ambalo ni linasema funga ni kinga na tiba ya maradhi. Kwa nini milo ni miwili tu kwa siku ambayo inapaswa itekelezwe na isizidi hapo? Ni kwa sababu zaidi ya hapo inamaanisha ya kwamba tunaandaa mazingira ya maradhi na matatizo mbalimbali ya kiafya. Inafahamika ya kwamba tunapokula vyakula mbalimbali, vyakula vile tukazidisha kile kiwango ambacho kinatakiwa, manake ukala zaidi ya milo miwili kwa siku, unakuwa umezidisha kiwango ambacho mwili inakihitaji. Kwa hiyo kile chakula cha ziada ambacho utakuwa umekizidisha kimebaki, kile hakitatumika na mwili. Mwili kawaida unachukua wenyewe, uko automatic kuchukua kile ambacho inataka ifaidike nacho basi. Zaidi ya hapo huwezi kuulazimisha mwili utumie nguvu ya ziada. Kwa hiyo kile kinachobaki ndicho kinabaki katika matumbo yetu, na kwa kuwa kitabaki kwa muda mrefu, baadaye hubadilika kuwa ni sumu na hutusababishia maradhi na matatizo mbalimbali ya kiafya. Inapobaki katika kolon, manake ndiyo hupelekea matatizo ya saratani ya kolon. Halikadhalika pia matatizo mbalimbali ya kama vile hali ya acid kupanda katika kinywa, ile acid ya tumboni, na matatizo kemkem ambayo yanafungamana na matatizo ya ulaji ambao si salama. Kwa hiyo baada ya kuliona hilo, ndipo tunaona sasa Bwana Mtume analithibitisha hilo kwamba tutakapokula zaidi ya milo miwili tunaandaa mazingira ya matatizo, na matatizo asilimia kubwa yanayompata binadamu, hasa matatizo ya kiafya, yanatokana na matumbo yetu. Na ndo hapo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam aliposema ya kwamba almidatu baitu kulli da walhimya ra'su kulli dawa, ya kwamba matumbo au tumbo ndiyo chanzo cha maumivu mengi, ndiyo chanzo cha maradhi, na kufanya diet ndiyo njia pekee ya kuweza kuepukana na maradhi na matatizo ya kiafya ambayo yanatokana na ulaji wetu na unywaji wetu. Kwa mpaka hapa tumejifunza ya kwamba maradhi mengi yanatokana na ulaji ambao tunakula, na ulaji ule wa zaidi ya milo mitatu.
Hivyo basi tunapaswa turejee katika somo letu lile la kwanza kwamba milo kwa siku inapaswa iwe ni miwili na si zaidi ya hapo, kwa kuwa zaidi ya hapo unajitafutia maradhi na matatizo ambayo yanalimbikana kwa muda mrefu katika matumbo yetu. Siku likija bomoka au likipasuka bomu hilo, ndio inakuwa ni matatizo ambayo yasiyotibika, ambayo tunataabika na maradhi mengi. Bwana Mtume anasema yanatokana na ulaji wetu na yale ambayo tunaingiza katika matumbo yetu. Na kulithibitisha hilo, ndio inakuja aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema ya kwamba kulu washrabu wala tusrifu, kuleni kunyweni, lakini msizidi mipaka, msizidi zaidi ya milo miwili kama ilivyokuja ndani.